Mtazamaji, taarifa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa ni taarifa kuhusiana na matamshi yake Moses Kuria, ambapo aliweza kuzungumzia lile shirika la habari la Nation Media, ambapo Moses Kuria alisema kwamba sasa hawataweza kutoa matangazo ya serikali yaweze kupeperushwa na shirika la Nation Media Group hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Moses Kuria alisema kwamba yeye hawezi akakubali tena Nation Media Group kuweza kupeperusha matangazo ya serikali, kwani hao wanapendelea ama wanafichua siri kubwa ndani ya serikali. Na vita baina ya Moses Kuria na Nation Media Group, je, vilianzia wapi? Taarifa zinaeleza kwamba kuna kampuni moja ama kuna bidhaa ambazo ziliagizwa kutoka mataifa ya nje, na bidhaa hiyo ilikuwa ni mafuta ya kupikia, na inasemekana kwamba kuna ufisadi ambao ulikuwa umeenea, ambapo shirika la Nation Media Group liliweza kufichua siri hiyo, na siri hiyo ikafanya Moses Kuria akaweza kufunguka na kuweza kusema kwamba sasa kampuni ya Nation Media Group haifai kuweza kuangazia taarifa hizo tena, na akisema kwamba wao kama serikali hawataweza kutoa taarifa zao kuweza kuwapatia kampuni ya Nation Media Group kuweza kupeperusha taarifa hizo. Imesemekana kwamba mafuta hayo ambayo yaliweza kufichua ukweli wa mambo kwamba kuna mafuta hayo ambayo yaliweza kuuzwa kwa bei ya juu, na wakati ambapo Moses Kuria ni kama hakutaka taarifa hii iweze kufichuka, na papo hapo ndipo Nation Media Group waliweza kufichua taarifa hiyo, na ni kauli ambayo imeweza kuungwa mkono na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anasema kwamba kuna baadhi ya wanahabari ama vyombo vya habari hapa nchini Kenya ambavyo vinaegemea muungano wa Kenya Kwanza na kuweza kuunga mkono muungano wa Azimio la Umoja, na wakisema kwamba hilo halitaweza kukubalika hapa nchini Kenya. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kukosoa matamshi yake Moses Kuria kwa upande mwingine, akisema kwamba hataweza kukubaliana na Moses Kuria kwamba wasiweze kutoa matangazo yao kwa vyombo vya habari hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Moses Kuria kwa sasa, yule ambaye ni waziri wa biashara na viwanda hapa nchini Kenya, anaendelea kugonga vichwa vya habari baada ya vita vyake baina yake na ile shirika la Nation Media Group vinaendelea.